Tanzania sasa hivi ni big construction site. Ukiangalia nchi ilivyo ni kama site kubwa ya ujenzi. Ukija Dodoma ndo kabisa kila mahali panajengwa. Ni uwekezaji mkubwa wa serikali ambao unatupatia maengineer, unatupatia mafundi sanifu na mafundi kitu cha kufanya. Na ni wajibu wetu kama bodi kuhakikisha kuna viwango vya juu vinatumika, uadilifu na matumizi mazuri ya fedha ya umma. Tumshukuru waziri wetu Profesa Mbarawa, Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, ametupa mazingira mazuri ya kufanya kazi. Katibu Mkuu Balozi Injinia Aisha Amur, tunapata uungwaji mkubwa kama jumuiya ya wahandisi, na sisi sasa tunawiwa kurudisha kwa kusimamia vizuri sekta hii ili iwe na weledi na iwe na ufanisi. Bodi inasimamia nini? Tunasimamia taaluma. Lakini ile taaluma kuna mtu mwingine kwake ni input katika biashara yake ya ujenzi. Tuko nchi nzima, tuko sekta zote. Kwa hiyo ni vizuri kabla hujachukua mic, kabla hujazungumzia uhandisi uelewe, kwa sababu wanaongeza thamani. Wanaongeza thamani kwenye usalama, kwenye afya, kwenye mazingira, kwenye matumizi bora ya fedha ya umma. Ile siku ya mwanzo pia tutatumia ile hadhira kwa kiapo cha wahandisi wataalamu. Mhandisi kama alivyo mwandishi wa habari ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo anaapa kuweka maslahi ya umma mbele, maslahi yake nyuma. Ni jambo kubwa. Watamtaja Mungu na wataahidi hadharani. Siku yetu ni jambo kubwa. Kwa hiyo kutakuwa na kiapo. Nitoe wito kwa watu ambao hawajaapa. Juzi juzi tumesajili wahandisi professional wapya, consulting wapya. Wana wajibu wa kuja kuiambia Tanzania kwamba tutaweka maslahi yenu mbele na Mungu nisaidie.
Tukio hili la mkutano huu wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa ni wa kwanza kufanyika hapa Mwanza. Yapo matukio manne yamefanyika katika mkoa wa Dar es Salaam na Dodoma, na hili linakuwa ni la kwanza, na umuhimu wake mkubwa ni kuwahusisha hasa wa mafundi sanifu katika kanda hii ya Ziwa, na tunatoa wito kwa maana hiyo waweze kuhudhuria kwa wingi mafundi sanifu katika tukio hili muhimu.